Asanteni sana kwa kuja for this press conference. Naomba niongee both in English and Swahili. Mimi naitwa Beatrice Ndungu, mimi ni the brand manager of Mr. Haji Manara. Na hapa niko na the management ya Mr. Haji Manara. Mr. Haji Manara ni a very big brand na kila mtu ameona what he is capable of doing. He's a very, very big brand in East Africa. Hapa Tanzania amejulikana. You can see how ako na ushawishi mkubwa sana kwa young people as well as watu wengi sana hapa Tanzania. So mimi kama branding manager wa Mr. Haji Manara pamoja na management yote tuliona ni vizuri sana to take advantage of the fact that Mr. Haji Manara sasa ni a very big brand. This is the time of Mr. Haji Manara. This is the time of Mr. De Le Boss. Hii ndio time yake. Na tukaona the best thing that we can do is kuanzisha something ambayo itakuwa a product of Mr. Haji Manara. Product hii itakuwa something very big, something ambayo itakuwa all over Tanzania, something ambayo kila mtu, kila Mtanzania atatumia. Na ni kitu ambayo tuliona it's something that will be very creative kwake. Mr. Manara ni a businessman, kitu ambayo probably hamjui. Apart from being a spokesman, yeye ni businessman, na tulikaa chini tukaona it's very good for him to come up with a brand, to come up with a product of his own. So in the process, we came up with a brand of a perfume. Birthday yake iko karibu, so we want to launch the perfume on his birthday, tarehe 27 hapa Sea Cliff. So nitampatia the time aongee more kuhusu the brand na what it is that we have come up with. Asanteni sana.
Kwanza niwashukuru kwa kufika huku mbali, manake tofauti na zile press zetu za Serena au klabu au maeneo mengine ya katikati ya mji. Kwa hiyo imeonyesha heshima na kwangu na kwa management nzima ni faraja kubwa. Lakini nitumie nafasi hii kuishukuru management yangu chini ya branding manager Bi Beatrice Ndungu kwa kazi kubwa ya kuweza kuendelea kuibrand kitu kinachoitwa Haji Manara. Na lilipokuja ile wazo tulikaa chini tukaona tulitengenezee mkakati na mpango. Ilikuwa muda mrefu kidogo, lakini ilikuwa under carpet. Na kimsingi tulikuwa tu launch Ijumaa ijayo tarehe 18 ambayo ndio siku niliyozaliwa. Mimi nimezaliwa Januari 18, lakini kwa bahati nzuri niseme sio mbaya, imeshindikana kufanyika Ijumaa kwa sababu mnafahamu kwamba mimi pamoja na kufanya biashara, lakini mimi ni mwajiriwa wa klabu ya Simba, na siku hiyo ya Ijumaa timu itakuwa iko Kongo. Kwa hiyo nisingeweza kuacha jukumu la kazi yangu iliyonipa ajira kwa ajili ya mambo yangu binafsi. Lazima uheshimu kazi ya watu waliokupa dhamana. Kwa hiyo tukaona tusifanye tarehe 18 ambayo nimezaliwa, tumeisogeza mpaka tarehe 27. Na why 27? Kwa sababu timu inarudi tarehe 20, tunacheza kule tarehe 19, 20. Kuanzia tarehe 22 tena kuna mashindano ya Super Cup, SportPesa Super Cup yanaisha tarehe 27. Kwa hiyo mimi huwa sipendi kuchanganya mambo ya ofisi na mambo yangu binafsi.
Kwa hiyo tukashauriana tuifanye ile siku ambayo, kwa sababu baada ya hapo hatuna tena weekend nyingine, kwa sababu the next weekend tutakuwa tuko Cairo. Kwa hiyo tukashauriana tuifanye tarehe 27 ambayo itakuwa siku ya finali. Na finali kwa sababu inafanyika saa 10, sisi event yetu itakuwa hapa Sea Cliff kuanzia saa 1 jioni mara baada ya finali ya SportPesa Super Cup. Tumekusudia kualika, licha ya kuwepo kwa red carpet siku yenyewe hapa Sea Cliff kwa wageni waalikwa, lakini tumealika au tutaendelea kualika watu maarufu na celebrities karibu wote wa Tanzania. Tutawaalika viongozi mbalimbali wa kispoti na wa kiburudani na wa kisiasa. Natarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye yeye pamoja na mimi tutashirikiana kuilaunch hiyo perfume ambayo itakuwa katika categories tatu tofauti. Jua Tanzania tuko watu wa aina tatu. Tuko wale wa juu, tuko wa chini na tuko wa kati. Kwa hiyo wote hawa tumwangalia. Chupa zake zitakuwa za kwa ajili ya watu wa juu sana, watu wa kati na watu wa kawaida kama mimi, ili wote tuweze kunukia De Le Boss perfume. Harufu gani? Chupa yake inafananaje? Itakuwaje? Ndio hiyo siku yenyewe ya kulaunch tarehe 27. Taiona na waandishi nadhani watakuwa ni sehemu ya waalikwa, kwa sababu wanafanya kazi hii na hao ndio tunawategemea katika red carpet pale kufanya interviews. Lakini kubwa ni kwamba tunatarajia event hii kubwa, licha ya kuhudhuriwa na viongozi wengi na watu wengi maarufu, itarushwa live na kituo maarufu cha TV ambacho tutaendelea kutaja. Follow up story zitakuja kuanzia leo kwamba nani atarusha live. Tunakamilisha mazungumzo ya mwisho, lakini tunatarajia mgeni rasmi awe kiongozi mkubwa kiserikali, na hii ni mwanzo. Perfume nafahamu na mnaniona nilivyoumbwa, kwa hiyo lazima nirejeshe shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Nakusudia kutengeneza lotion maalum kwa ajili ya ngozi za watu wenye albinism. The next product ndio hiyo, na nitatenga 20% ya nitakachokipata kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu wa aina zote. Na kusudia pia siku hiyo ya kulaunch perfume yangu, nitalaunch taasisi inayoitwa Haji Manara Foundation. Ili hata management yangu sikutaka kuwaambia kwanza, kwa sababu labda wangenizuia. Wangenizuia kwa sababu wao wanataka tu concentrate na sales za perfume, lakini na launch Haji Manara Foundation ambayo itakuwa jukumu lake kuu ni kusaidia watu wenye ulemavu nchini. Siwezi kuwa maarufu alafu sirejeshi returns kwa wenzangu, wala sionyeshi shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo hayo yatafanyika siku hiyo, kulaunch taasisi ya Haji Manara Foundation, lakini kubwa ni kulaunch perfume yenyewe. Tunaomba wale ambao watakayekuwa na nia ya ku distribute perfume hii na kuiingiza sokoni, contact ni hizo hapo, na tutaendelea kuziandika na kuzitaja ili tuanze. Okay, wako wengine ambao tayari mazungumzo ya awali yashafanyika, Lakini kwa wale wahitaji basi waendelee kuwasiliana na sisi ili kusaidia jamii. Tunadhani kwamba kwa kufanya hivi tutawa inspire wenzetu. Tutawa inspire kwa sababu huwezi kuwa mtu maarufu unakaa tu maarufu wa mitaani, wa kuandikwa, wa social media. Sisi tunaona lazima utumie umaarufu huo kufanikiwa wewe mwenyewe, lakini na kuisaidia jamii yako. Kwa mimi niwashukuru sana management, hasa my branding manager ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anaipush jina. Na nadhani kabla sijasafiri kwenda Kinshasa au immediately baada ya kurudi, tutakutana tena kwa ajili ya kusign endorsement kubwa na kampuni kubwa zaidi ya kibiashara. Kama mnavyofahamu ni balozi wa Asas, lakini na influencer wa SportPesa, lakini bado management inaendelea kunitafutia endorsement ambazo zitanisaidia. Kwa naombeni mnisaidie katika hili, na msaidizi wangu hapa atachukua majina yenu na namba zenu za simu zote ambao mmekuja hapa. Najua tutashirikiana na tutasaidiana katika kuipush hii De Le Boss perfume ambayo itakuwa na harufu nzuri na itaifanya jiji ya Dar es Salaam na Tanzania liendelee kunukia.